Kila pahali ataenda, damu ya Jeff itakuwa ikimfuata. Hata saa inaomba hivyo. Ataendaga tu kwa njia, anaona Jeff na Jeff amuri. Naambiaga Jeff asilale.
Okay guys, nimeweza kurejea tena hapa hivi ndani ya Udaku Zone and yeah, tuko bado kwa story ya DJ Fatxo na Jeff Mwathi. Now, unakumbuka last Friday it's when basi the DCI walienda waka exhume Jeff's body na wakafanya their investigations, which bado we have not got the official results from the pathologist and what really transpired. But however, now it seems kwamba the family ya Jeff Mwathi wanafeel kwamba justice has been delayed kabisa na they are just decided kwamba hii kitu iende venye itaenda, because I tell you right now kwamba kuna some video ambayo imeweza kuchomoka pale hivyo concerning a key family member to Jeff Mwathi, na it is a video that I'm very sure kwamba DJ Fatxo na ama anyone ambaye basi alihusika kwa kumuua Jeff Mwathi will not want to watch. Karibia sana, mi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis, kama kawaida unanitafuta Harmony Party. Now, ukiingia pale hivyo kwenye mitandao, ukienda Twitter, uende pale hivyo Nairobi Gossip nini na nini, kuna video imepostiwa na ni ya video ya this lady ambayo tumemwonaona sana after hii story yote iliweza kwenda viral, na lady ambaye namzungumzia ni the grandmother to Jeff Mwathi, to the late Jeff Mwathi, na ni shosh yake, acha tuseme hivyo. Na unakumbuka kwamba the last time ambao basi walikuwa wameenda pale hivyo DCI kufanya ile kufuatilia kesi, unakumbuka mama ya Jeff alikuwa, baba ya Jeff alikuwa, and pia the grandma alikuwa, na mama Jeff became so weak that the grandma ndo aliweza kupata time alipata nguvu, I mean, ya kuaddress watu. And right about now it seems kwamba yeye ameamua kwamba she will just leave this to God na she has cast DJ Fatxo. Yes, amemcast DJ Fatxo na akasema kwamba she hopes kwamba mahali DJ Fatxo ataenda in case like justice will not be served on this case, amesema kwamba anaomba damu ya Jeff Mwathi itamfuata each and everywhere he will go. So acha nikuachie hiyo clip kidogo usikize what the grandma had to say. Sikiza, ndo hii hapa.
Mimi Mungu mwenye naombaga, najua tu haki itatendeka, itatendeka tu. Na mimi kama ningeulizwa tu, ningeomba huyu mtu atolewe kabisa kwa community, aende afungwe, sababu kitu ya kupanga kuwa mtu ndio utajirike. Binadamu ni nani kwa wewe? Kwani moyo wa kila pahali ataenda, damu ya Jeff itakuwa ikimfuata. Hata saa inaomba hivyo. Ataendaga tu kwa njia, anaona Jeff na Jeff amuri. Naambiaga Jeff asilale. Amuulizage uliniulia nini? Uliniua kwa nini? Akienda kunywa chai anaona ni damu ya Jeff. Naambia Jeff asilale. Anamuuliza uliniua kwa nini? Akienda kuoga anaona ni damu ya Jeff. Kila pahali penye atakuwa akienda, naombaga tu Mungu akuwe akikutana tu na Jeff. Hiyo kitu inakuwaga chungu sana na asiwahi.
Mtu wangu, so that is the video ya the grandma ambaye basi ameamua sasa she has cast DJ Fatxo na akasema kwamba maisha yake it will never be the same and Jeff will not rest in peace until basi huyu DJ Fatxo ataweza kuchukuliwa hatua. Now guys, unakumbuka kwamba the DCI walisema kwamba bado they have not decided basi ama they have not announced who is the culprit behind this. So kuna that team ambayo imekuwa ikisema kwamba DJ Fatxo maybe anaweza kuwa ako innocent na maybe Jeff was not killed by DJ Fatxo himself, but the society has been feeling kwamba huyu DJ anafaa akamatwe, na watu wamekuwa sana wakiuliza bana, mbona DJ Fatxo hajashikwa? Is it because anajuana na watu powerful? Is it because ako na do? Is it because he's famous that justice is being delayed hapa?
Because unakumbuka nao kuna post niliona juzi kwamba it's almost 2 months now since Jeff Mwathi suffered that painful death. Na of course the initial reports zilikuwa zimesema kwamba it was suicide, but the DCI later came to confirm kwamba it was murder na aliweza kukufia kwa nyumba ya DJ Fatxo. Now people have been asking kwamba kama polisi wanajua kabisa alikufia kwa nyumba ya DJ Fatxo, they have the CCTV footages na kila kitu wako nayo, mbona basi hakuna mtu mmoja tumeweza kuona ameweza kushikwa? Those three ladies walikuwa kwa nyumba, the cousin, the driver, nothing has happened, making people feel like kwamba this justice is being delayed sana. And that's why unaona kwamba the frustration zina lead to what the grandmother has just done, na ameweza tu kutamka kwamba amemcurse DJ Fatxo. Now this is cursing. Okay, kuna watu wana believing hizi vitu na kuna watu wa believing, but in our African community watu waamini kwamba kuambua na kitu kama hii na mzazi ama actually an elder member of the society, it's something you'll never wish to have done against you. So we just guys waiting to follow what will be happening on this case, because unajua kwamba familia iko frustrated sana, Wakenya wako frustrated sana, na as we are going on watu wanaendelea wakisahau bana hii story. Unajua Kenya things move on so fast, because it's only kwamba 2 days ago ama ni a day ago kuliweza kuchomoka another story ya DJ Brownskin na him recording the video ya bibi yake nini na nini. So Wakenya wanasonganga mbio sana, and of course if the DCI waamue tu kwenda silent on this case story ya Jeff Mwathi, it will be very unfortunate and the family would not want this, but trust you me, Kenyans will move on. Hiyo ndio ukweli tunafaa to admit. So that's unaona basi the frustrations inafanya mpaka the family members kama the shush basi anaamua kucurse Jeff Mwathi. And yeah, ni mambo mingi sana mtu wangu ina happen. So we be following on this story tuweze kuona, tunangoja kwamba what will be the statement that the government pathologist ambaye basi aliweza kufukua mwili na akaweza kufanya uchunguzi wake hapa na pale will have to say about this case, and whether the information yenye ambayo basi ataweza kupatia DCI will make them to fasten the justice for Jeff story movement na nini, alafu tuone maybe kama kutakuwa na some arrests made, because it was clear kwamba Jeff was murdered and the person who killed him, they have to pay. Thank you so much guys for watching. Nataka kuondoka bana, that is the latest news ambayo imeweza kuingia sasa hivi kwamba Jeff Mwathi's grandmother has just issued a curse for DJ Fatxo. Mi nataka kuondoka mtu wangu, siku zote naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis. Kama kawaida mnanitafuta Hamni Party. Bye bye.
Akienda kunywa chai anaona ni damu ya Jeff. Jeff naambia Jeff asilale. Anamuuliza uliniua kwa nini? Akienda kuoga anaona ni damu ya Jeff. Kila pahali penye atakuwa akienda, naombaga tu Mungu akuwe akikutana tu na Jeff.